Ghafla bin vup, mtu ukapatwa na jini. Sasa kama amepatwa na jini, first aid, huduma ya kwanza itakiwa ufanye nini? Wallahi swali zuri sana hili. Kuna watu wakimwona mtu amepatwa na majini husema msomee suratu Yasini, mshike sikio, msomee suratu Yasini. Kwanza kabisa jini akishampata mtu, na kushauri kama hujui chochote usimsogelee kufanya tiba, kwa sababu katika masharti ya kufanyia tiba watu wote waliokaa pale inatakiwa wote wawe na udhu mpaka msomaji, kwa sababu inawezekana na watoto wadogo hawaruhusi kukaa, kwa sababu watoto wadogo hata akichukua udhu haupandi, kwa sababu unaweza ukafanya pale tiba yule mdudu akatoka kwa mgonjwa akakuingia kwako ikawa balaa. Tumefahamu vizuri. Kwa hiyo kinachotakiwa huduma ya kwanza, kama unaweza kusoma vizuri Qur'an, chukua udhu haraka haraka, elekeni kibla, mshike mgonjwa kichwa chake, kaa sikio lake la kuume, msomee unachokijua chochote katika Qur'ani ni shifa. Huwezi, msomee adhkar, hata dhikri zinatibu. Huwezi, msomee majina ya Allah kwa kukariri. Umeshindwa pia hilo huwezi, mpe nasaha na maneno mazuri ya kiuungu ya kitauhidi, sio maneno yale ya kuingizana mtegoni. Utatoka utoki, tushawatoa wengi. Ufikiri si tunakuogopa? Jini anampenda mtu mwenye dharau hizo, na huyu umpati, kwa sababu sehemu ya moto ukipeleka petroli inawaka. Jini tayari yashapagawa. Wala usije ukasema maneno kama ya shekhe wangu Sheikh Nasoro Kombo, alinifurahisha sana. Leo angekuwepo tungecheka sana. Siku moja jini alipanda, akamwambia yule jini alimpanda binti, ambia haya, kama nyinyi majini kweli tupeni hela. Katuleteeni pesa sasa hivi. Umeshafahamu vizuri. Kwa hiyo jini utampa, kama huwezi kusoma chochote utampa mawaidha. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu hakuumba majini wala binadamu ili wamwabudu. Iogope siku ambayo sote tutarudishwa kwa Allah. Binadamu na majini sote tutakufa. Allah yeye ndo wa kuendelea na yuko hai. Allah ana vitimbi, Allah ana adhabu, Allah anafunga na adhabu yake haifananishwi na chochote. Huyu ni mja wa Allah, usimdhulumu. Kwa kumuogopa Allah aliumba mbingu na ardhi, akaniumba mimi na wewe, basi muachie, toka. Na usiseme yale maneno, maanake hata wasiojua Qur'ani wanajua kusema na majini. Basi baba, unataka nini? Tuambie, tuko watoto wako. Jini ndo anafurahia vile, ndo anazidi kukaa. Wewe ni kumwambia, na atakuja juu, wewe unaniambia nini? Nitaondoka na huyu kiti. Hoja zenye kufaa mwambie. Kama wewe sifa ya kuua ni yako, haya muue. Hawezi kumuua. Utamkuta jini, lakini mbona mnanisumbua? Ambia hatukusumbui na sitoki. Unamwambia mimi siwezi kukutoa, atakaye kutoa ni Allah. Hoja zenye kufaa wanasema wanachuoni ni kumwambia jini, kama una uwezo zuia maneno ya Allah yasikuunguze. Utamkuta ukisema vile anaathirika. Hizi ni katika huduma za mwanzo. Mwisho kabisa ni kumwambia kama hutaki kutoka, basi acha, mtulize mgonjwa, tulia, acha kumtesa, acha kuzidi kupata madhambi. Halafu sisi tutampeleka kwa tabibu wa kisuna, kwa shekhe, atazungumza na wewe, ndio mtajuana na shekhe. Utamkuta yule jini atasonya, ataondoka, mgonjwa atapoa. Kisha utamchukua mgonjwa utampeleka kwa daktari, utamwambia shekhe huyu, sio utampeleka kwa daktari, utampeleka kwa Sheikh Othman Michael, sawa? Usisahau hilo. Ambia shekhe huyu bwana alikuwa 1 2 3, alafu hiyo kazi niachie mimi. Sallu ala nabii. Fadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.